Hey yo, mambo vipi? Hii ni Hotbiz TV na mimi ni Remi Redima na leo nimekusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinakwenda kutokea hivi punde kupitia kwenye anga la kimichezo. Kama unavyojua vilabu vyetu vya Tanzania, wawakilishi wetu wakuu nikiongelea Simba Sports Club pamoja na Young Africans wote wamepaa wamekwenda katika mataifa ya huko magharibi, wengine wameenda kusini kwa ajili ya kwenda kuzisaka point tatu kwenye mashindano haya makubwa ya CAF Champions League. Yes, Simba yeye ameelekea Angola, ameenda Angola kumenyana na Petro Atletico Deportivo Luanda. Petro Atletico de Luanda ndo anayekwenda kumenyana naye katika kundi lao, kundi la namba D, kundi namba D ambalo linatengenezwa na klabu ya Stade Malien kutokea pale nchini Mali, lakini pia linatengenezwa na Esperance Deportivo de Tunis kutokea pale nchini Tunisia, lakini Petro Atletico Deportivo Luanda kutokea pale Angola na Simba Sports Club kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Yes, hao ndo wanaolitengeneza kundi D na leo timu zote zitaingia uwanjani kwa ajili ya kumenyana kuhakikisha kwamba zinajikusanyia tiketi ya kufuzu moja kwa moja kuingia katika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Na kwa msimamo jinsi ambavyo upo mpaka sasa hivi tukienda statistically tayari Simba yeye ni kama vile hana la kwake tena, kwa sababu amekuwa na matokeo mabaya. Inaonekana kwamba huu ndo msimu mbaya zaidi kwenye hatua ya CAF Champions League kwa klabu ya Simba, kwa sababu Simba hakuwahi kucheza michezo mitatu mfululizo akapoteza, lakini for the first time imeweza kutokea michezo mitatu ya kwanza yote alishindwa kutamba kupata matokeo mazuri. Mchezo wake wa nne ambao ilikuwa ni do or die, ilibidi ashinde kwa tafsiri yoyote, alishindwa kupata matokeo baada ya kuongoza goli mbili katika kipindi cha kwanza, lakini mwisho wa siku zikaweza kusawazishwa zote na kumfanya Simba aondoke akiwa na pointi moja peke yake na kufanya kwenye kundi points zisomeke kwa alama 8 na magoli matatu kwa Stade Malien akiwa katika nafasi ya kwanza, huku nafasi ya pili ikichukuliwa na Esperance Deportivo Tunisi akiwa nafasi ya pili na pointi zake 6 na goli moja, huku Petro Atletico de Luanda akiwa na pointi 5 na negative ya goli moja, huku Simba yeye akiburuza mkia akiwa na alama 1 na negative ya magoli matatu. So Simba for the first time wanakuwa na matokeo mabaya sana. So leo wanaingia pale Luanda, wanaingia pale Angola wakiwa na mentality moja ya kuwaombea wote waliopo kwenye kundi lake mabaya, alafu yeye aweze kufanya vizuri, labda inaweza ikamfanya apite, lakini hiyo ni tunaipa asilimia 10 katika asilimia 100, huenda hata 10 zisifike, kwa sababu Stade Malien yeye tayari ameshajinyakulia alama zake 8 ambazo ni za uhakika, lakini Esperance yeye tayari amejinyakulia alama zake 6 huku Petro Atletico akiwa na alama zake 5 akiwa nafasi ya tatu, na kwa matokeo yao watu watatu wao ndo ambao wana kijiti bado cha kuendelea kwenye mashindano, kwa sababu Simba yeye mwenye pointi moja hata akishinda mchezo wa leo bado atabaki katika nafasi ya mwisho kwa kuwa atakuwa na alama 4. Itabidi asubirie mchezo wa mwisho ambao atakuwa hapa nyumbani, lakini matokeo ya Esperance na Petro Atletico yakitokea kwa namna ya sare yoyote, Simba yeye anakuwa ametoka. Lakini Esperance akishinda mchezo wa leo alafu mchezo unaofuata hata akipoteza, basi Simba tayari anakuwa ametoka. Labda inabidi aombee kwamba Simba akishinda mchezo wa leo, Petro Atletico mchezo unaokuja, mchezo wa mwisho apoteze tena, kwa maana ya kwamba Esperance na Petro Atletico waendelee kupoteza, alafu Stade Malien na Simba ndo aweze kupita, lakini ni hesabu ambayo kiuhalisia haina mashiko kwa sababu tayari Simba walishindwa kuchanga karata zao vizuri. Kwa hiyo mchezo wa leo ni kama wa kukamilisha tu grupu wa kukamilisha ratiba ya kimchezo ya kundi lao, kundi D.